Haya ni Malimwengu.
Okay, sawa. Nataka ni tuzungumzie mavazi.
Kwa hiyo yule jamaa akasema, mdogo wangu hapa unapata changamoto. Mimi kuna sehemu nataka nikupeleke, hiyo sehemu nataka nikupeleke. Mpigie bwana simu mganga, hivyo vitu ni vya mimi na wewe. Akasema basi sawa, akampigia simu mganga. Hapa mimi tu na nimejiwekeza tu kutokana na mizunguko yangu. Kwa hiyo nikishatokaga hapa ndo nasafiri na mkoani. Kwa hiyo hapa kuna sehemu moja inahitajika uende, panaitwa Tandaimba. Ni mbele huko. Nikamwambia Tandaimba, mimi huko sijai kufika. Akanambia basi sawa, hapa tulipo panaitwa Nambunju. Nambunju. Nikamwambia basi sawa bro. Tukasa tumekaa pale. Kukaa pale siku ya kwanza, siku ya pili akaanza kunitambulisha kwa wazee pale. Jamani, huyu kijana kwa sababu alikuwa ni mwenyeji pale. Huyu ni kijana wangu, yupo huku ni mganga vizuri, anaweza mambo vizuri, yuko vizuri kila kitu, kwa hiyo msijali wala nini, kwa mkiwa na matatizo nini mwambie. Basi sawa. Sasa alivyoambia vile wakaanza kuja sasa pale wateja mmoja mmoja. Kakangu samahani, mimi na tatizo hili. Kakangu samahani, mwingine anakuja, bro samahani mimi bwana hivi na hivi, mimi hivi sijui nguvu za kiume nini. Oh, kila mtu akaanza kuelezea matatizo yake. Basi mimi kweli nikawa naanza kuwatibia na Mwenyezi Mungu kweli akawa anawasaidia, wakawa wanapona. Mimi naweza nikamwambia mteja, bwana ndani ya siku 7 unawezekana ukapona. Lakini Mungu alikuwa anaonyesha miujiza yake, nikawa hawaponi ndani ya siku 7. Kabla ya siku 7 tayari washafanyaje? Washapona.
Haya.
Naamka tunashuka kwenye gari tunaenda kula. Mimi nikaa nimeshuka kwenye gari na mimi nikaa nimeenda sa kula. Kipindi kati nimeenda sa nimekula, naenda sa nakula sasa, nasikia kelele za watu wakiwa wanaomba msaada. Tusaidie, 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 tusaidie. Ni za watu wakubwa lakini. Tusaidie, tusaidie. Mimi nikajua labda wezi tena au labda wanapigwa huko nini, nikawa sasa sielewi. Kabidi na mimi sasa nikimbilie kwenda kuangalia tatizo ni nini. Sasa wakati naenda kukimbilia kuangalia tatizo, ni kulikuwa kuna kichaka, kuna sehemu wanauza samaki, samaki wengi, kwa nyuma yake kuna kama kibonde hivi. Mimi ikabidi niteremke katika lile bonde. Naenda kuangalia sasa lile kitu gani ambacho kinachopiga kelele vile, watu wanaokimbilia, wanaoita vile. Naenda kule sikufanikiwa kukiona kitu. Ni nani ambaye anapiga kelele? Na kelele zikawa zimekata katika kichwa changu. Nikasa nimechanganyikiwa pale, sielewi. Niko na basi sawa, labda inaweza kuwa tu ni wadudu tu hao, kutokana na mimi tayari nishafikia hatua fulani. Nikawa najipa moyo hivyo. Nikatoka sasa kule nilipoenda kwenye ile bonde, narudi huku ili tupande gari tuondoke. Narudi huku kwenye gari nakuta ile gari tayari limeshaondoka na simu ya kuwasiliana na jamaa sina. Kwa hiyo ina maana sijui jamaa tena nitampatia wapi, na jamaa naye tayari gari limeshaondoka, ina maana pia pale stendi akawa hayupo. Sasa na mimi nikiangalia kule ni mgeni sasa. Nikawa naangalia sasa atakuwa amekwenda wapi. Kila nikaanza kutafuta na Ngulukulu nzima ile baa ile hoteli ile. Nikaanza kuzunguruka pale kumtafuta jamaa, na magari naona tayari yashafanyaje? Yashaondoka, na jamaa mawasiliano naye sina na mimi mawasiliano naye sina. Nikawa sielewi, lakini bahati nzuri mfukoni nilikuwa na hela. Zile hela ambazo huku tulikuwa tayari nishatibia tibia, kwa hiyo walikuwa wananipa tu mwenye 5,000, 6,000, 7,000. Kwa hiyo nikawa nazo mfukoni, ndio kilichonisaidia. Niko na hapa tena mtihani tena, wenzangu wote washaondoka. Na wauliza watu pale wananiambia, bwana sikiliza, kutokana hapa sijawakuta, kimbilia juu, nenda kwa juu hapa hapa na Ngulukulu kuna sehemu kwa juu huko kuna wanaita nini zile barabara nyingi wanaita nini sijui wenyewe. Kuna barabara huko zipo kama 4 hivi. Pale magari kuna muda akifika pale anafanyaje? Yanasimama. Kwa hiyo kimbilia juu pale. Kweli mimi nikakimbilia hadi kule juu, ni hatua kidogo. Kufika pale nikakuta pia magari yashafanyaje?
Haya ni Malimwengu. Mwengu. Mwengu.